Karibu kwenye mwanzo wangu mpya. Sina kitanda, sina sofa, lakini nina ndoto kichwani mwangu na nina moyo wa mwanamke shujaa na shupavu anayesimama tena tena kwa nguvu zote kabisa. And I have just moved into a new house with almost nothing with me. I know it's scaring, I know. Si rahisi lakini siwezi kurudi nyuma. Na hivi ndivyo nilivyoanza maisha yangu mapya. Hakuna cha kuficha tena as long as nimeamua kushare na nyinyi maisha yangu kwa sababu najua kesho itakuwa bora. So this is a real life. Nilikuwa na maisha mengine hapo nyuma yangu, lakini niliamua kuanza tena, niliamua kupambana, na ndio maana nilikuwa kimya kwa sababu I was just getting ready myself. I just wanted time for myself. Nilikuja nikaweka mabegi yangu Dar es Salaam na kuondoka kwenda Tanga just to have a break, ili niweze kuosha vitu vyote ambavyo vilikuwa vinatembea akilini mwangu, kwa sababu guys, to be honest, I wasn't myself, but now I'm strong enough and all's over. That's why I'm here with you guys to continue sharing my life with you. So nina vitu vingi vya kufanya, inabidi nikae kwa kutulia, nijue jinsi gani naanza wapi na ninafanya nini ili ku rebuild back my life. So a lot has happened, I know, but this is a quite a nice chance for me to just get started over again. This is a new brand me. This is not just a empty house, but it was just empty me inside, so it's a new me too.